إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فإنه قد فاز المتقون. Ndugu Islam, nakuhusieni kama ninavyostahili mwanzo kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema aya 55 katika sura An-Nur, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Allah amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu na wakafanya matendo mema kwamba kwa hakika atawafanya wao ndio wasimamizi katika ardhi hii, wao ndio makhalifa katika ardhi hii, kama alivyowafanya makhalifa wale waliopita kabla yao. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum, na wallahi Allah atawekea dini ambayo Allah kairidhia kwa wao kwamba ndio dini yao, dini ya Kiislamu. Ikiwa wataishi hivyo hali ya kumwamini Allah na mtume wake, wakaamini siku ya mwisho, Allah atawekea dini ambayo ameiridhia dini hiyo kwao. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na atawabadilishia baada ya hofu yao, Allah atawafanya wawe ni wenye amani, wawe wametulia kabisa, wanamwabudu Allah, hawana wasiwasi. Yaabudunani la yushrikuna bi shay'a, waniabudu mimi peke yangu, wasinishirikishe na chochote. Waman kafara ba'da dhalika faulaika humul fasiqun, na atakayekanusha akakufuru baada ya hayo, Allah kwamba ametaka waishi kama hivi akakufuru, basi hao ndio watu mafasiki ambao wametoka katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa aya hii inatufahamisha wazi wazi kwamba amani ni katika neema kubwa miongoni mwa neema Allah alizowaneemesha watu. Suila ahadul ulama ayuhuma afdalu al-amnu au as-sihhatu. Mmoja katika wanazuoni aliulizwa ni kitu gani bora kati ya afya na amani. Kawa kuna amani, utulivu na mtu kuwa na afya, ni kitu gani bora katika viwili hivi? Akajibu akasema al-amnu afdalu, kuwa na usalama na amani, jambo hilo ni bora kuliko kuwa na afya. Akasema wadalilu, dalili yake ni kwamba amani ni bora kuliko afya. Anasema ushahidi ni kwamba ashatu law inkasarat rijluha, mbuzi kama atavunjika mguu wake, fa innaha tasihu ba'da zaman, mbuzi huo mguu huo atapona baada ya kupita muda. Lakini pamoja na kwamba katika mguu utamkuta takbalu ala rai wa taakul, anaenda kwa mchungaji wake na utakuta mguu umevunjika, lakini anaendelea kula, anakula majani hivyo hivyo. Walakin law rubitat biqurbin minha dhibun fa innaha tamsiku anil akli ila an tamut, lakini mbuzi huyu huyu kama atafungwa na Karibu yake kuna mbwa mwitu. Mbuzi huyu atajizuia kula mpaka atakufa, hali majani hali chochote mpaka atakufa, kwa sababu pembezoni kuna mbwa mwitu. Kwa hivyo ana hofu. Kwa hivyo adhararu, madhara ambayo yanapatikana min alkhawfi ashaddu, madhara yanayopatikana kutokana na hofu ni makubwa zaidi kuliko madhara ambayo yanapatikana min alami aljasad, kuliko maumivu ya mwili. Madhara yanayopatikana na hofu ni makubwa zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, amani inapokuwa ipo pahala, watu waichunge na wafahamu kwamba wana neema kubwa mno katika neema za Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna. Allah anapiga mfano wa mji uliokuwa na amani, umetulia, hauna wasiwasi. Yatiha rizquha raghadan min kulli makan, mji huo ulikuwa unakujiliwa na riziki kwa urahisi kabisa. Riziki zinatoka kila sehemu zinaenda pahala hapo. Riziki hazikuzaliwa hapo, lakini zinatoka sehemu mbalimbali, aina ya matunda mbalimbali na mazao yanakwenda hapo, wakawa wanakula kwa raha kabisa. Fakafarat bian'umillah, mji huo ukakufuru neema za Allah. Faadhaqaha Allahu libasa aljui walkhawfi bima kanu yasnaun, Allah akauvisha vazi la njaa mji huo na hofu. Allah akauonjesha vazi la njaa na hofu wa yale madhambi waliokuwa wanayachuma. Kwa hivyo pahala pakiwa na amani ni neema miongoni mwa neema kubwa mno za Allah subhanahu wa ta'ala, neema kubwa kuliko zote. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ambayo rawahu al-Imamu Abu Daud wa Ibn Hibban, amepokea Imamu Abu Daud na Imamu Ibn Hibban wa Tirmidhi, na amepokea Imamu Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yoyote yule ambaye ataamka akiwa na amani fi sirbihi, yani fi ahlihi, kwa watu wake, wa nafsihi, na nafsi yake, wa tariqatihi, na njia yake anayokwenda, yote ina maana fi sirbihi. Akaamka ana amani kwake yeye na watu wake, na anakokwenda njiani ana amani. Muafan fi jasadi, na huku akawa ana afya katika mwili wake, akawa ana afya katika mwili wake. Walahu qutu yaumihi, na ana chakula cha ile siku yake ile moja tu anacho chakula. Fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, mtu huyu ni kama kwamba amekusanyiwa dunia na vilivyomo. Akiwa na vitu hivyo vitatu, basi ana neema kubwa miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo neema ya amani ni neema kubwa mno, mtu asione ni ndogo, ni neema kubwa mno, na inafaa wakati wote watu waichunge na waishukuru neema hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalieni Allah alivyowasifu watu wa Saba kwamba walikuwa na neema nyingi sana. Kiwa mtu anapita na kikapu chake, wanawake wale wanaojiwekea vikapu katika vichwa vyao, basi akifika nyumbani umejaa ndani ya kikapu kile matunda aina mbalimbali, yameingia wenyewe, hana haja yeye ya matunda yale, lakini yameingia, na wakawa vyakula namna hiyo, na ikawa wana amani kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mwisho wa aya hizi, mwisho anasema waja'alna bainahum wa baina alqura allati barakna fiha quran dhahiratan wa qaddarna fiha as-sayr siru fiha layali wa ayyaman aminin, tukajalia baina yao na baina ya miji ambayo tumeibariki ndani yake, tukajalia vituo vilivyokuwa wazi wazi vya dhahiri kabisa. Yani Imamu Ibn Kathir anasema mutaswila ni kwamba ile miji imeungana, hakuna hofu. Umemaliza mji huu, majumba yameungana na mji mwingine. Kwa hivyo wanakwenda, Allah akamwambia siru fiha layali wa ayaman aminin, nendeni humo usiku na mchana, mtembee kwa bukheri kabisa, nendeni mfanyeni biashara, nunueni, uzeni kwa bukheri kabisa. Njia ni amani, kwa sababu vituo vimekutana na majumba yamekutana, hakuna pori ndani yake, miji imekutana wazi wazi. Allah anasema tukawaambia kuleni na munywe, pumzike asubuhi na jioni kwa amani. Faqalu, wenyewe wakasema, rabbana ba'id baina asfarina, ya Rabbi zitenganishe safari zetu. Kwa nini maisha ni mazuri? Bora ulete balaa Kila mmoja ajulikane, maskini na tajiri ajulikane, ni yupi maskini na yupi tajiri. Vipi, mbona maisha yamekuwa ni rahisi namna hii? Baid baina asfarina, zitenganishe safari zetu. Allah anasema
Wadhalamu anfusahum, na wakadhulumu nafsi zao.
fajalnahum ahaditha, tukawafanya sasa ikawa ni masimulizi kwa watu wengine, kwamba mji fulani ulikuwa na amani, lakini wenyewe hawakuitaka amani, wameiondosha. Fajalnahum ahaditha wamazzaqnahum kulla mumazzaqin, na tukawatawanya kila aina mtawanyo. Yule kakimbilia nchi fulani, yule kakimbilia wapi, yule kakimbilia wapi, wameondoka, amani imeondoka. Amani ilipoondoka, kila mmoja kakimbilia kivyake vyake. Fajalnahum ahaditha wamazzaqnahum kulla mumazzaqin, na tukawatawanya kila aina ya mtawanyo, tukawatawanya. Leo inapokuwa katika amani, basi wafahamu watu wana neema kubwa miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu mmoja wakati anatusimulia mabomu ya Mbagala, nyinyi ni mashahidi yaliporipuka. Mtu mmoja katika watu wa Mbagala anatusimulia, alikaa yeye na mwanawe na pembezoni kuna mbwa. Mabomu yale ya Mbagala yakaripuka. Yaliporipuka, sasa kinachotawala ni nini? Ni hofu. Sasa angalieni hofu inapotawala katika pahala. Alichofanya yule bwana, akamchukua mbwa akambeba. Yeye anadhani kamchukua mwanawe, kachukua mbwa moja kwa moja mpaka kafika naye masafa makubwa. Kufika anaona ana mbwa mwanawe kamwacha. Hiyo ndio hofu. Ana mbwa mwanawe kamwacha na hakurudiki tena, huku hakurudiki tena, mabomu yanatawanyika tu. Watu wamekufa wengi zaidi kwenye mto, kama mnafahamu, watu wamekufa kwenye mto. Mtu anajua sijui kuogelea, lakini anajitia mtoni, hakuna njia ya kupita isipokuwa apite mtoni. Watu wakafa wengi sana kwenye mto. Hofu ndivyo inapotokea, hivi ndivyo inavyokuwa. Kwa hivyo amani inapoondoka, mtu asiseme tu kwamba wacha kirowe, wacha kirowe, au wacha nirowe, au wacha iwe kazi tugawane. Hofu inapotawala pahala, amani ikaondoka, basi ni hatari kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wale walipokufuru tuliwavisha hofu. Hofu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, amani ni kitu muhimu sana na ni neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wama minkum bi ahli Sudan bibaid, hamko mbali habari za Sudani mmepata kuzisikia. Watu wamekaa usiku wamekunywa chai pamoja, asubuhi wamechafukiana, mpaka leo hapajatulia. Wasomi wetu wengi hapa, ukimsikia mtu sijui ni kazi mkuu, sijui ni mufti gani, sijui ni kadha, sijui ni jaji mkuu, basi amesoma Sudani. Asilimia kubwa katika wataalamu wetu hapa wamesoma Sudani, kwa sababu Sudani ni pahala pa karibu yetu. Sudani ndiyo pahala ambapo watu walikuwa wanaenda kuchukua elimu mbalimbali, lakini hapa kaliki tena. Baada ya amani kuondoka, hapa kaliki tena, hapa someki tena, wenyewe hawajitambui. Kwa hivyo watu wafahamu na waelewe vizuri umuhimu wa amani, kwamba pahala ikiwepo basi wanatakiwa kila mmoja ajaribu kutumia juhudi yake chunga amani katika hali yote. Tunazungumza kwa pande zote kwamba kila mmoja ajaribu kuchunga amani iliyopo, ajue mtu lolote likitokea ni masuulu, ataulizwa mbele ya Allah. Almuslimu man salima almuslimuna bilisanihi wa yadihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu kutokana na shari yake ya mkono na shari yake ya ulimi wake. Waislamu wasalimike kutokana na mkono wake na ulimi wake. Huyo ndio Muislamu wa kweli. Ikiwa hawajasalimika Waislamu na shari ya mdomo wake na shari ya mkono wake, basi Uislamu kwake yeye si mwendo ambao unatakiwa, mwendo huu ambao anakwenda. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فإنه قد فاز المتقون. Katika hadithi ambayo imepokea Abdullah ibn Mas'ud, masahaba wanasema kunna fi safarin, tulikuwa katika safari. Fa akhadha rajulu baydata hummara, mtu mmoja akachukua yai la ndege aitwaye hummara. Wa hummara ta'irun saghirun kal usfur ahmaru lawn. Huyo hummara Ni ndege mdogo ambaye ni rangi mwekundu, rangi yake ni nyekundu kama vile mkweche au kama vile kweche au mnana, ambaye jike yeye anakuwa ni kama vile tuseme kibali mchele wanaita. Alipochukua yai lake, fakana tarufu ala ra'si Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ule ndege ikawa anaruka katika kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema, anfaja hadhihi bibaydatiha, nani anamfadhaisha huyu ndege kwa kumchukulia yai lake? Sahaba mmoja akasema, ana ya Rasulullah, ni mimi mjumbe wa Allah. Mtume akasema, urduduhu rahmatan biha. Mtume akasema mrejeshee yai lake, anamuonea huruma yule ndege, mrejeshee. Wa fi riwayatin, na katika masimulizi mengine, man akhadha waladaha, nani kamchukulia kulia mwanawe mpaka anamfadhaisha, urdudu ila ummi, mrejeshe kwa mamake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndege ametaka sifadhaishwe ndege. Sasa tumia akili yako na uipeleke. Vipi unamfadhaisha binadamu mwenzio? Vipi unamfadhaisha? Katika hali yoyote unayotakiwa, unataka uchunge amani, uchunge amani, usimfadhaishe mwenzako. Man salima almuslimuna bilisanihi wa yadihi, huyo ndio Muislamu. Almuslimu man salima almuslimuna bilisanihi wa yadihi. Nani kamfadhaisha ndege huyu? Na mara moja walikuwa katika safari, Mtume sallallahu wako pamoja na masahaba katika safari, mmoja kalala akamchukulia kamba yake, yule bwana akafadhaika. Mtume sallallahu akasema, la yahillu limuslimin an yufazzi'a musliman, si halali kwa Muislamu kumfadhaisha Muislamu, si halali. Kwa hivyo aliposema si halali, na maana ni maneno mazito haya, usimfadhaishe Muislamu walau biakhadhi aqalli shay'in, hata kwa kuchukua kitu chake kidogo sana. Kuchukua kitu chake kidogo ukamfadhaisha, kachukua kamba, Mtume anasema si halali. Wewe unamchukulia mali yake, wewe unamchukua nafsi yake, wewe unafanya kaza kwa Muislamu mwenzako, unamwaga damu yake Muislamu mwenzako, si halali. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo ya kuyachunga sana, kuyachunga kabisa, isijekuwa uchaguzi ikawa ni sababu watu kumwagana damu, ikawa uchaguzi sasa ni sababu kuondosha amani ambayo iliyopo katika nchi. Ikiwepo amani ikiondoka, hamna kusali sala ya jamaa, wala hakuna sala ya Ijumaa tukakusanyana kama hivi, hakuna chochote, kwa sababu tunashuhudia katika miji ya wenzetu vile ambavyo inatokea. Kwa hivyo tunatiliana mkazo na tunakumbushana watu wachunge amani iliyopo, waichunge ibakie hivi hivi kama ilivyo, ibakie amani katika hali yake, kwa sababu utaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa itafanyika jambo lolote watu watakashindwa kumwabudu Mola wao, utaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana la tu'akhidhna nasina akhtana wa la tu'adhibna bima fa'ala sufaha'u minna wa la tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna. فرج الكروب واستر العيوب واغفر الذنوب. اللهم استر أعراضنا واشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا. اللهم لا تؤاخذنا نسينا أخطأنا ولا تعذبنا بما فعل السفهاء منا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. فرج الكروب واستر العيوب واغفر الذنوب. اللهم استر أعراضنا واشف مرضانا. ولا حول ولا قوة إلا بالله. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله.